Mpenzi mtazamaji, Mungu ninayemtumikia, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Apostle Njonjo na imempendeza Mungu usiku huu. Hivi sasa ni saa 5 na dakika kama 59, tunaingia saa 6. Tuko hapa, tuko macho kwa ajili yako, na hii ni ratiba ambayo tumeianza leo, ratiba ya mlima wa maombi, kushughulikia maombi ya watu ili maisha ya watu yajawe na shuhuda na Mungu aweze kutukuzwa kupitia watu, kupitia shida zao. Maana Mungu anapojibu shida ya mtu, Mungu anatangazwa. Ndio maana hata Yesu Kristo alipowaponya watu, habari zake zikaenea. Hivyo leo tuna utaratibu wa kusikiliza neno na tutakuwa na maombi ya kuombea maombi ya watu. Tuna maombi mengi ya watu wa Tanzania Christian Center ambao wameandika Jumapili, na tumeanza leo ratiba ya maombi. Tutakuwa leo, tutakuwa pia na hiyo siku ya Jumanne usiku tena, siku ya leo, manake leo sio Jumatatu tena, manake tunaingia saa 6 usiku. Na kwa nini tunaomba usiku? Kwa sababu ndio muda wa uharibifu. So kabla sijaenda kwenye neno la Mungu ambalo ndio msingi, alafu na kuingia kwenye kuomba maombi ya watu, kuyaombea kwenye mlima huu wa maombi, niko na nimejitambulisha kwamba naitwa Apostle Njonjo, lakini naomba upande wangu wa pili na wa kushoto wa kulia nina watu ambao ni watenda kazi pamoja na mimi, watajitambulisha majina yao pia, na tutakuwa na maneno kwa ufupi sana. Karibu mtu wa Mungu, unaitwa nani na jitambulishe watu waweze kukufahamu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Amina Daniel,
Ndio.
natokea katika kanisa la Tanzania Christian Center chini ya usimamizi wa Apostle Fazina Santweve alimaarufu kama Kesse Njonjo.
Amen.
Usiku wa leo tunafurahi kujumuika nanyi katika maombi haya ya mlima wa maombi.
Yeah.
Tunapenda kuwakaribisha watu wote, pia tunawakaribisha kanisani kwetu. Karibuni sana. Ni madhabahu ya Mungu ya kweli ambayo imebeba majibu ya kweli, ambayo imebeba kufunguliwa kwako. Wapo wengi watu waliofika katika madhabahu hii, ni wengi wamepokea majibu. Kuna watu walikuwa na matatizo, lakini Mungu amewafungua. Sasa ni zamu yako, tunakukaribisha. Karibu sana na Mungu akubariki.
Amen. Basi huyo ni Amina Daniel, ni timu ya maombi, lakini ni Shemas ndani ya kanisa. Nipo naye usiku huu saa 6 hii, na tunaamini leo tutamuona Mungu. Lakini upande wangu wa pili nina mtenda kazi pia pamoja na mimi, apate nafasi ya kujitambulisha, apate hiyo mic tafadhali. Karibu mtu wa Mungu.
Asante.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rebecca Nkwama. Natokea kanisa la Fadhili Nathan Tweve. Tunawakaribisha ndugu zetu, tunaomba mkaribie kwenye madhabahu hii. Mungu anawapenda, anawapenda. Karibu sana.
Amen, amen. Mpenzi mtazamaji, huyo ni mzee wangu wa kanisa na tumekuwa pamoja. Unaona mpaka sasa hajalala, naye anataka kuona watu wanajibiwa maombi yao. So nimekuambia kwamba tutakuwa na neno, lakini tutakuwa na maombi. Kwa nini tuko macho mpaka saa hii? Utagundua ambacho Mungu ameweka ndani, utajua oh, kumbe kuna mzigo wa kuweza kuombea watu. Na ngoja tu wamefunika macho niombe. Baba, katika jina lako takatifu ninakushukuru. Umekuwa Mungu uliye mwema nyakati zote, umekuwa Baba unayetupenda. Kuwa hapa ni ratiba yako katika jina la Yesu. Tazama majira haya tunaanza, lengo na nia yetu ni ufalme wako kutangazwa kwa mataifa yote katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uanze nasi na kumaliza nasi kwa damu ya Yesu Kristo, na kila atakayetuma maombi na maombi yaliyoko hapa, tunaomba Bwana ukayajibu usiku huu. Watu wasiamke na shida tena, watu wasikae kwenye vifungo. Kila mmoja aliyeamini akafunguliwe kwa jina la Yesu, amen. Mpenzi mtazamaji, nimekuambia ni tumeanza hii ni huduma ya mlima wa maombi. Tunapokea maombi kutoka sehemu mbalimbali na Mungu wa mbinguni tunaamini anaenda kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutafungua hiyo Isaya 59 mstari ule wa 16. Isaya 56 mstari ule wa 19. Msomaji, umepata Isaya 59 mstari wa 16.
Amina.
Aha.
Neno la Bwana linasema.
Neno la Bwana linasema.
Basi wataliogopa jina la Bwana.
Isaya 59:16.
Neno la Bwana linasema.
Neno la Bwana linasema.
Akaona ya kuwa.
Akaona ya kuwa.
Hapana mtu.
Hapana mtu.
Akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi.
Akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi.
Basi.
Unaona hilo andiko? Asante mtu wa Mungu. Anasema akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Huyu Mungu hakustaajabu kwa kuwa hapana mfanyabiashara, hakustaajabu kwa kuwa hakuna mtu ambaye ni mshauri na watu wengine na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu huu. Alistaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Manake moja ya kitu ambacho Mungu alikuwa anahitaji kukiona, alitamani kuona kuna mtu ambaye ni mwombezi. Na ndio maana niko hapa leo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua thamani ya maombi. Watu walikuwa na fedha, watu walikuwa na kila kitu, lakini Mungu alistaajabu akaona kitu cha muhimu ambacho kimekosekana, hakuna mwombezi. Kwa nini Mungu anaona maombi ni ya muhimu? Kwa nini mtu mwombezi ni wa muhimu? Kwa sababu unaweza kuwa na fedha na ukawa unaelemewa na shida na matatizo, kwa sababu uchawi na nguvu za giza haziogopi fedha au uchumi ulionao, haziogopi mali unazomiliki. Uchawi na nguvu za giza zinaogopa watu waombaji. Ndio maana Mungu akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Sasa nini ambacho nataka nikuelekeze mtazamaji? Ukikosa mwombezi utaishi chini ya maonezi ya adui shetani. Adui atakuonea kwenye kila eneo. Ndio maana kuna nyumba za matajiri wanazika watu kila siku. Fedha wanazo kwenye akaunti, wana kila kitu ndani, lakini akikosekana mwombezi, adui anapata mpenyo, anapata mlango wa kuharibu maisha ya watu. Nimekuwa nikihudumia watu wengi kwenye madhabahu, wengine wanakuja wana kila kitu. Nilimhudumia mzee mmoja ametoka Malawi, akapita Mbeya, akaenda mpaka Dar, ametafuta suluhisho ya matatizo alionayo akashindwa. Wakati anarudi Malawi akapita hapa Uyole, alipopita watu wakamwelekeza. Alipofika kanisani alikuwa amepooza mkono, fedha alikuwa nayo, aliwasha gari yake private kutoka Malawi mpaka Dar es Salaam, lakini wachawi walimpiga, alikuwa amepooza. Baada ya kumwombea, alipofika hapa Mungu alimfungua akapona kabisa kwa utukufu wa Bwana, akarudi Malawi akiwa mzima. Unaona kwamba wachawi hawakuogopa fedha. Na huyo mzee wakati namuombea, niliona mwanamke ambaye amemloga anataka kuiharibu familia yake, na baada ya kumwombea akafunguliwa, nguvu za giza zikamwachia, akawa na furaha. Mungu anastaajabu kwa kuwa hapana muombezi. Mungu anajua ya kwamba huwezi ukawa salama kama hakuna mwombezi. Inawezekana hapo ulipo una shida, una magonjwa, umeumwa, unateseka, kuna vifungo vingi ambavyo vimekufunga na unashindwa kuelewa itakuwaje, nitafanyaje. Ngoja nikwambie, hospitali wamejaa watu wenye fedha, hospitali wamejaa watu ambao wana kila kitu nyumbani, lakini kitu pekee ambacho wamekosa, wamekosa muombezi. Na ndio maana Mungu anainua watumishi wake nyakati hizi ambazo kizazi kimekengeuka. Inakulazimu tu umwamini Bwana, kwa sababu vitu ambavyo havionekani kwa macho ulimwengu wa roho vinaonekana. Maanake kwa mwili huwezi ukaona. Si kila mtu amepewa macho, si kila mtu amepewa mamlaka. Biblia inasema katika Luka 9:1, nimewapa mamlaka. Na kwa sababu nina mamlaka, niko hapa kukutetea. Ndio maana unakuta mpaka saa hii saa 6 tayari siku imebadilika, ni Jumanne saa 6 za usiku, niko hapa, nimeacha kulala, nimeacha kitanda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu nataka anapotazama aone kwamba yupo mwombezi, asione kwamba hayupo mwombezi. So leo tutakuwa na maombi kwa sababu watu wameandika maombi yao, na wewe unaweza ukaandika maombi yako pia. Lakini ratiba hii tunakuwepo Jumatatu, tunakuwepo Jumanne, ni kila siku za wiki, Jumatatu, Jumanne na Jumamosi. Kwa nini tunaomba usiku? Ni kwa sababu muda wa uharibifu ni usiku. Unaweza ukajiuliza, hebu angalia Ayubu 34 mstari wa 20. Mwingine unaweza ukajiuliza kwa nini wanaomba usiku na kwa nini isiwe mchana? Ngoja nikwambie, kuna siri kubwa sana usiku kuombea watu, usiku kujiombea we mwenyewe. Kuna siri kubwa sana ambayo imejificha hapo. Ukielewa hiyo siri, basi utajua ya kwamba ni muda sahihi wa kuomba na ni muda sahihi ambao Mungu anajibu. Akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Anasemaje Ayubu 34 mstari wa 20?
Neno la Bwana linasema.
Neno la Bwana linasema hufa ghafla, hata usiku wa manane,
hufa ghafla, hata usiku wa manane, wala utikisika na kwenda zao. Wala Na kwenda zao.
Hebu rudia tena msomaji.
Neno la Bwana linasema, hufa ghafla, hata usiku wa manane, watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu.
Neno la Bwana linasema hufa ghafla hata usiku wa manane, watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Mpenzi mtazamaji, unasikia hilo andiko kutoka katika Ayubu 34 ule mstari wa 20. Biblia inasema hufa ghafla hata usiku wa manane, watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Maana yake haya ni mambo ya rohoni. Mashujaa wanaondolewa maeneo yao pasipo mkono wa mtu. Ni vitu ambavyo havihusiki na mwili wa damu na nyama, ni vitu ambavyo vinahusika ulimwengu wa roho. Mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Maanake haya ni mambo ya ulimwengu wa roho. Na ndio maana kuna watu ambao wanakuwa ni mashujaa kwenye biashara, akiamka ghafla anakuwa hawezi kufanya biashara, anaona ni hasara na mpaka anafunga biashara yake. Kuna watu ambao ni mashujaa kwenye familia, akiamka asubuhi anakuta tu amevamiwa na roho za ulevi, amevamiwa na maroho machafu, hawi shujaa tena, anakuwa ametolewa kwenye eneo lake. Kuna watu ambao ni mashujaa kwenye ndoa, kwenye kupendana na vitu vingine vingi. Usiku unakuta mambo mengi yanatokea, wanaondolewa pasipo mkono wa mtu. Manake sio mkono huu unaoonekana. Kuna mambo ambayo yanazungumziwa hapa ya ulimwengu wa roho ambayo watu hawaoni kwa macho ya damu na nyama. Mashujaa wanaondolewa mahali pao, lakini watu hufa ghafla, wanakufa. Kufa sio mpaka wakuzike kimwili. Watu wengi wanakufa. Kuna vifo viwili. Mtu anaweza kufa kiroho, ndio hatua ya kwanza ya kifo. Hatua ya pili ya kifo, mtu anakufa kimwili. Sasa kifo ambacho ni hatari kuliko hiki cha pili ni hichi kifo cha kwanza ambacho mtu anakufa kiroho. Ndio unakuta watu wameamka wamekata tamaa, watu wameamka wanaachana. Kwenye ndoa kunakuwa na ugomvi, kunakuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Biblia inasema hufa ghafla, lakini Ayubu anasema wanakufa muda gani? Wanakufa usiku wa manane. Na huyo huyo Ayubu anakatwa na kuondolewa mazingira yao, kuondolewa kwenye nafasi zao, ulimwengu wa roho. So inawezekana ni mtu ambaye umekufa ghafla, ulimwengu wa roho, na umeondolewa mahali pako pasipo mkono wa mtu. Nini ambacho nataka nikwambie leo? Nitaomba Bwana atafanya restoration. Bwana atafanya kurudisha kila kitu, atarudisha watu kwenye nafasi. Ulimwengu wa roho ni tofauti na ulimwengu wa mwili. Mashujaa huondolewa nafasi zao, huondolewa kwenye nafasi zao. Je, wewe ulikuwa ni shujaa eneo gani na sasa hivi unaona kabisa kuna udhaifu? Je, ulikuwa ni shujaa kwenye eneo gani? Iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye maombi, iwe kwenye utumishi. Ghafla roho ya kukata tamaa imekujia na umekata kabisa tamaa, huna kiu tena ya kuendelea kutumika. Anasema katika Ayubu, lakini Bwana anasema akastajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Haya ni mambo ambayo akikosekana mwombezi watu wanaondolewa kwenye nafasi. Usiku wa leo nitaomba na ninaamini Mungu atafanya jambo jipya. Bwana atakutetea, Bwana atakutoa kwenye kila kifungo. Penzi mtazamaji ambaye unanifuatilia hapo YouTube, lakini wengine saa hivi usiku hawajalala, wako live TikTok, wanaendelea kufuatilia, wanaendelea kujoin. Nawaambia ratiba hii ni kila siku Jumatatu na Jumanne na Jumamosi saa 5 kamili. Tunaanza saa 4 mpaka saa 6, saa 4 kamili mpaka saa 6. Kwa leo nitaomba, unaweza kuandika hapo kwenye comment section nini ambacho unataka Bwana akifanye. Lakini wewe ambaye unatufuatilia YouTube unaweza ukajoin, haujachelewa bado. Unaweza ukaandika maombi ukasema, Apostle, niombee ombi hili na hili na hili. Lakini lengo kubwa pia tunaombea mipango ya watu ya mwaka. Mwaka jana ulipanga nini na nini kimetokea? Wengi wamevuka mwaka, wamemaliza siku zao 360 na hakuna kitu ambacho kimetokea. Wamefurahia kuona mwaka 2026 lakini wamepata hasara nyingi ya vitu 2000 na mwaka 2025. Leo nitaomba tutarejesha, lakini mipango yako ndani ya mwaka huu Bwana ataenda kuitimiza na Bwana ataenda kuleta matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Lengo la kugharamia kuacha usingizi, kugharamia kupandisha masomo YouTube, kugharamia kuingia live TikTok ni wewe mpenzi mtazamaji utoke katika shida, utoke katika vifungo, utoke katika giza, utoke katika roho za maonezi. Na ndio maana ukisubscribe hapo ukaangalia kwenye akaunti yetu ya YouTube, social network media zote, utaona namna Mungu anaitumia madhabahu ya Tanzania Christian Center. Tunapatikana Uyole. Na kuambia leo usiku huu hautajutia na Mungu ataenda kuonekana kwa viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunazo shuhuda nyingi sana ambazo Zimefanyika na watu wanamfurahia Mungu. Mungu anapenda kuona watu wanaomba. Mungu anapenda kuwajibu watu. Ndio maana anasema ombeni bila kukoma. Mtafuteni Bwana, hayuko mbali, yu karibu. Mwiteni maadamu anasikia. Kwa hiyo usiku wa leo tunaenda kumuita Bwana, na neema hii naamini itaenda mahali popote. Mtu yote atakayeamini hii neema itakuwa juu yake. Mtumishi wa Mungu Amina Daniel, unaizungumziaje madhabahu ya TCC Tanzania Christian Center tangu umekuwepo hapo? Unazungumziaje watu wanapofunguliwa na unawaambia nini wapenzi watazamaji?
Cha kwanza ninachopenda kuambia wapenzi watazamaji, ninawakaribisha sana katika huduma ya Tanzania Christian Center.
Ndiyo.
Ni madhabahu yenye majibu ya Mungu. Hata mimi pia nimemwona Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, na nimeshuhudia watu wengi wakifunguliwa, watu wengi wakipokea uponyaji. Kuna wengine walikuwa wanahitaji watoto wampata watoto, kuna wengine walipoteza wapendwa wao, kuna wengine walipoteza matumaini kabisa ya maisha, lakini Mungu akatenda jambo jipya tena kwao. Pia napenda kumkaribisha wewe mpenzi mtazamaji, tunapatikana Uyole, unashuka kibao cha shule ya msingi Chemchemu, unaulizia kwa mtumishi wa Mungu Apostle Fadhili Nathan Tweve almaarufu kama Kesse Njo Njoo. Napenda kuwakaribisha watu wote katika ibada zetu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen, amen. Unakaribishwa. Huyo ni Shemas anawakaribisha, na niko na mzee wa kanisa naye apate kuongea kitu, kwa sababu ameona mambo mengi yakitendeka kwenye madhabahu. Anaweza akazungumza, kwa sababu kwa kutoa shuhuda nyingi imani yako inajengeka. Mzee wangu wa kanisa, unazungumzaje mpenzi mtazamaji anakuangalia hapo, unazungumzaje kwa habari ya madhabahu na mambo ambayo umeyaona Mungu akiyatenda?
Amina baba. Wapenzi watazamaji, tunawakaribisha kwenye kanisa la Kesse Njo Njoo. Madhabahu yetu ina nguvu sana. Nikiwepo na mimi nilikuwa naumwa na tatizo la moyo wa kutanuka, lakini kwa sasa nimepona kupitia hii madhabahu ya Kesse Njo Njoo. Tunawakaribisha ndugu watazamaji. Karibu sana.
Amen.
Tunawapenda.
Mama, ulikuwa na tatizo la moyo kutanuka, lakini sasa hivi unajisikia vizuri kabisa.
Ndiyo. Amina.
Mpenzi mtazamaji, huyu mama kabla hajawa mzee wa kanisa hapa alikuja akiwa naumwa, lakini tunamshukuru Mungu wa mbinguni asiyekataa maombi ya watu wake wanapoomba, kwa sababu ameniweka hapa kama wakili kutetea kesi za watu. Kwa hiyo alikuja moyo wake ulikuwa unatanuka na alikuwa anaumwa, alikuwa amejawa na pressure na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanamsonga, lakini baada ya kuwa hapa tatizo lake au matatizo yake yote yamepita, yamemwacha, ameendelea kuwa strong na ana nguvu na anaendelea kumtumikia Mungu na kukaribisha sana. Na majira haya sasa tunaenda kumalizia hicho kitabu cha Hesabu 12 ule mstari wa 9. Hesabu 12 ule mstari wa 9, alafu tutaingia kuomba sasa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na utulivu na usitoke hapo ambao uko live TikTok, lakini usikae tu hivi kiasala. Unaweza ukaandika hapo message ya kwamba Apostle niombee. Ikiwa jambo lako linaweza kuwa wazi, unaweza ukaandika Apostle niombee, kuna nini unataka nikuombee? Basi Mungu wa mbinguni atafanya muujiza. Si mimi ninayefanya, bali ni Mungu ninayemtumikia. Anasemaje Hesabu 12 mstari wa 6?
Neno la Bwana linasema, hasira za Bwana
Neno la Bwana linasema, Hesabu 12 mstari wa 6.
wa sita.
Ndiyo.
Amina. Neno la Bwana linasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Neno la Bwana linasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Hapo kuna mambo mawili. Anasema kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Maana yake asipokuwepo nabii, asipokuwepo mtumishi ambaye Bwana amemchagua, mambo mengi sana hayawezi kujifunua, mambo mengi sana hayawezi kuwa wazi, kwa sababu Mungu ni Mungu, anafuata kanuni. Mungu ni Mungu wa protocol. Anasema nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa kuna vitu unaweza ukawa unavipitia, akikosekana mtumishi wa Mungu mwenye jicho muonaji, akikosekana nabii, mambo mengi ambayo ulitakiwa uyajue hutayajua. Maana yake kwa lugha nyepesi, mtumishi wa Mungu ni kinywa cha Mungu, na ndio maana niko hapa. Anasema nitajifunua na nitasema naye katika ndoto. Mungu anaposema katika ndoto, hasemi kwa ajili yangu, Anasema kwa ajili ya watu wengine pia, kwa sababu mimi ni ofisi yake, mimi ni mtumishi wake na mimi ni wakili wake. Kwa anasema nitasema naye katika maono. Maono na ndoto ni vitu viwili tofauti. Anaweza akasema na mimi hata majira haya ambayo unanifuatilia, hayo ni maono. Anaweza akasema kitu sahi na Mungu akaenda akakufungua, lakini katika ndoto anasema nitajifunua na nitasema naye. Matatizo ya watu yanatatuliwa kupitia mtu wa Mungu ambaye amekuwa special, ambaye Bwana amemweka, na mtu mwenyewe ndio mimi saa hii niko hapa usiku. Manake lengo langu ni wewe ufunguliwe. Ukiona nimeacha usingizi kwa ajili yako, manake kuna vitu Mungu ambavyo amesema na mimi juu yako. Leo tutaenda kuomba na tunamshukuru Mungu, amekuwa mwema nyakati zote. Tumekuwa tukiona matendo makuu ya Mungu. Nakumbuka dada mmoja alikuja akaniambia, "Apostle, nimezunguka kwa mitume na manabii, sijapata mtoto miaka 13, na hapa unaponiona nimesafishwa kizazi na nimezunguka sana, hakuna mahali nilisikia kuna mkutano au kongamano sijaenda, wameniambia siwezi kuzaa." Nilichomwambia nikaambia, wamekuambia, na kama umezunguka hujaje kwangu, umeenda kwa wengine. Kwa kuwa umekuja hapa, ondoa hiyo dhana ya kwamba nimezunguka. Na baada ya kumwombea sana, siku moja nikawa nimekaa ofisini, akawa amekuja na gari akapaki hapo nje kanisani nje. Ameingia akasema, nimetoka kupima, nimejikuta na mimba ya miezi 3. Nikamtukuza Bwana kwa sababu Bwana akitenda anataka atukuzwe. So majira haya tunaenda kuomba. Tumekuwa na maombi ya watu hapa, tunaenda kuomba sasa. Unaweza ukaandika hapo kwa imani, tutakuombea pia. Ipo neema ya kutubeba, ipo neema ya kutuvusha, ipo neema ya kututia ujasiri, ipo neema ya kutuondolea uoga, ipo neema inayovuta majibu ya Mungu usiku huu. Penzi mtazamaji, unasumbuliwa na nini? Chochote kinachokusumbua sio mpango wa Mungu. Mungu hakuweka watu wasumbuke katika ulimwengu. Alisema mtakuwa na mamlaka juu ya kila nguvu ya giza na juu ya kila mamlaka. Maana yake ukiona unaelemewa, huo sio mpango wa Mungu. Umeelemewa na magonjwa, umeelemewa na vifungo, huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu, watu wamesema duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu umepewa mamlaka ya kuwa juu ya kila jaribu, umepewa mamlaka ya kuwa juu ya wachawi, umepewa mamlaka ya kuwa juu ya nguvu za giza. Okay, sasa kwa kutojua watu wengi wanaonewa, lakini leo Bwana atarejesha kila kilichopotea. Ni madhabahu ya maombi, na haya ni maombi ambayo watu wameandika, watu wa madhabahu wameandika maombi haya, na tunaenda kuomba usiku huu. Haya ni maombi ambayo kwa neema ya Mungu yanaenda kubadilika kuwa shuhuda. Kwa neema ya Mungu hayatakuwa matatizo tena ya maombi, yanaenda kubadilika kuwa shuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa haya maombi yanaenda kubadilika kuwa shuhuda.
Amina.
Watu hawatapata shida tena. Kila mmoja ameandika maombi yake hapa. Amini ya kwamba maombi hayo Bwana anasema akatai maombi. Daudi anasema namshukuru Bwana kwa kuwa akatai maombi yangu. Hata usiku wa leo Bwana anaenda kuyajibu maombi haya kwa jina la Yesu. Ninaamini mlima wa maombi Waibrania 12:29 ni mlima ambao moto wa Mungu unashuka na kuchukua matatizo ya watu. Huwezi ukabaki kama ulivyokuwa. Anasema katika Luka 12:49, nimekuja kutupa moto, na ikiwa nimeshatupa huo moto, ni nini nataka? Mungu anataka majibu, Mungu anataka matokeo, Mungu anataka shetani aliye, Mungu anataka wewe ufurahie maisha yako, Mungu anataka wachawi wapigwe, Mungu anataka wewe uendelee, Mungu anataka adui zako wafe, Mungu anataka wewe na familia yako uishi, Mungu anataka wanaokutaka upate na aibu wapatwe wao na aibu. Mungu anataka wewe uheshimike, Mungu anataka uinuliwe, wanaotaka ushuke washuke wao. Ndio maana anasema mitego itawanasa wao wenyewe, watakunywa damu zao na watakula nyama zao. Wanapenda hawapendi, lakini watakula, kwa sababu wana wa Mungu hawatapoteza. Ukiwa ready niambie, ukiwa tayari. Tunaenda kuomba sasa, na unaweza ukaandika hapo chini hata kama umechelewa. Biblia inasema ni heri kukaribia kuliko kutokufika kabisa. Unaweza ukaandika hapo chini unataka nini ya Bwana afanye. Nimekwambia haya ni maombi ambayo watu wameandika na ndio tunaingia kuyaombea sasa. Unaweza nawe ukaandika hapo kwenye comments, iwe ni YouTube, iwe ni Facebook, iwe ni TikTok, unaweza ukaandika. Huu ni usiku. Paulo na Sila waliomba usiku wa manane na Bwana alisikia. Ipo siri ya kuomba usiku. Nimekwambia sasa hivi ni saa 6 na madakika. Tayari tumeshaingia Jumanne Na neema ya Bwana iko pamoja na sisi. Kwa hiyo utakapoamka, hautaamka tena kwenye mikosi, hautaamka tena kwenye balaa, hautaamka tena kwenye matatizo, utaamka ukiwa na nguvu. Watu wa Mungu, sasa tunaenda kuomba. Okay. Hapa na hapa mimi nafikiri tuweke chini eh. Tunaweza tukapigia magoti tukaombea chini eti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Haleluya. Alipo Roho wa Bwana yote yanawezekana. Haleluya. Basi tupige magoti sasa tuweze kuomba na tumsihi Bwana. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante kwa neema yako.
Asante Kwa neema yako.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Tunakushukuru kwa sababu haujatuacha.
Tunakushukuru Kwa sababu Haujatuacha.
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 Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sifa na utukufu tunarudisha kwako kwa jina la Yesu.
Sifa na utukufu tunarudisha kwako. Kwa jina la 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 Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inasema Zaburi 65 65 mstari wa 5 kwa mambo ya kutisha utatujibu utatujibu katika haki katika haki.
Inasema Zaburi 65 65 mstari wa 5 Kwa mambo ya kutisha utatujibu utatujibu katika haki Katika haki.
Zaburi 65 mstari wa 5 kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki katika haki.
Zaburi 65 mstari wa 5 Kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki Katika haki.
E Bwana Yesu, tazama kuna mambo ya kutisha ya kutisha ya kutisha.
E Bwana Yesu, tazama, kuna mambo ya kutisha ya kutisha Ya kutisha.
Watoto wako wameandika maombi haya maombi haya kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu mambo ya kutisha ya kutisha ya kutisha yanayo yanayo watesa usiku wa leo.
Watoto wako wameandika maombi haya maombi haya kwa jina la Kwa jina la Yesu. Mambo ya kutisha ya kutisha ya kutisha yanayo yanayo watesa Usiku wa leo.
E Bwana, utatujibu katika haki katika haki kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu usiku wa leo mambo ya kutisha utatujibu katika haki Roho za mauti, magonjwa, laana, mikosi na kila vifungo na kila vifungo tunaviharibu kwa jina la Yesu kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki Haijalishi waliologa wametoa sadaka ya aina gani, Tunachojua tunachojua sadaka ya damu ya Yesu ya damu ya Yesu ilimaliza kila kitu kila kitu msalabani msalabani kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu Mambo ya kutisha mambo ya kutisha tunamwita Mungu anayejibu katika haki katika haki.
E Bwana, utatujibu katika haki katika haki. Kwa jina la Kwa jina la Yesu. Usiku wa leo. Mambo ya kutisha utatujibu katika haki. Roho za mauti, magonjwa, laana, mikosi, na kila vifungo, na kila vifungo, tunaviharibu kwa jina la Yesu. Kwa mambo ya kutisha, utatujibu katika haki. Haijalishi waliologa wametoa sadaka ya aina gani. Tunachojua, tunachojua, sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ilimaliza kila kitu, kila kitu, msalabani, msalabani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mambo ya kutisha, mambo ya kutisha, tunamwita Mungu anayejibu katika haki, Katika haki.
Imeandikwa katika Hesabu 23 23 ya kwamba hakuna uchawi wala uganga wala uganga kwa jina la Yesu kwa mambo ya kutisha unatujibu katika haki Tunaelekeza jina lako jina lako kwenye kila eneo ambalo lina roho ya maonezi kwa jina la Yesu.
Imeandikwa katika Hesabu 23 23 ya kwamba hakuna uchawi, wala uganga, wala uganga, kwa jina la Yesu, kwa mambo ya kutisha, unatujibu katika haki. Tunaelekeza jina lako, jina lako, kwenye kila eneo, ambalo lina roho ya maonezi, kwa jina la Yesu.
Power, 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 fire, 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 fire. Tunaharibu kila uchawi, kila uganga, tunaharibu kila uchawi, kila uganga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila uchawi, kila uganga, tunaharibu kila uchawi, kila uganga, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Anaharibu sasa kila nguvu za giza.
Kila nguvu katika jina la Yesu.
Manta plasa
Ninaharibu
kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila nguvu zote juu ya maombi haya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Watoto wako wameandika maombi, yabadilike kwa shuhuda, yabadilike kwa shuhuda, yabadilike kwa shuhuda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila aliyeandika maombi haya yabadilike kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila mipango yote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu yoyote, kila mipango yoyote ya mwovu shetani, hiyo mipango minaharibu juu ya maombi haya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyeandika maombi haya yakajenge ushuhuda, yakajenge ushuhuda, yakajenge ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 achilia neema yako, kwa damu ya Yesu, achilia neema yako,
Rababababa, bantabababa, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 Power Holy Ghost, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaharibu kwa mambo ya kutisha, utatujibu katika haki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, achilia majibu, achilia majibu, achilia majibu, achilia majibu kwa damu ya Yesu, achilia majibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila mikataba, kila nguvu za giza, kila mipango ya mwovu adui, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu, kila nguvu aliyeandika juu ya majira haya,
Rabababa, rabababa, kwa damu ya Yesu, kwa Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maombi haya yabadilike kwa shuhuda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Holy Ghost, kwa damu ya Yesu, manta papa orabasakata matarabobosopa
Yafanyike ushuhuda, yafanyike ushuhuda kwa damu ya Yesu, yafanyike ushuhuda, maombi haya yafanyike ushuhuda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Majira haya, usiku huu, usiku huu ndipo anapanga mipango ya haya maombi. Yesu bariki moto kila kitu, moto wako waka
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, pita kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Gusa maombi yetu, achia watu, achia watu, achia kwa jina la Yesu. Maombi haya yabadilike kuwa shuhuda, kuwa shuhuda, kuwa shuhuda, kuwa shuhuda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usiku wa leo, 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 damu ya Yesu ipite kwa jina la Yesu.
Maombi haya yabadilika kwa ushuhuda, kwa ushuhuda.
Usiku wa leo, usiku wa leo, tunawakomboa, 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 tunawakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawakomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunawakomboa rabababa, rabababa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Usiku huu, usiku huu, moto wako, moto wako, moto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wako, moto wako, waka juu ya maombi haya, waka juu ya maombi haya, kwa jina la Yesu. Kila nguvu haina uhalali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu inatawanyika, inatawanyika. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Holy Ghost, power God, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rata papa ramasaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maombi haya yabadilike kuwa shuhuda, kuwa shuhuda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo damu ifanyike ukombozi juu ya maombi haya. Hiyo damu ifanyike ukombozi juu ya majira haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rabababa, matarababos, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu yako ifanyike ukombozi juu ya maombi haya, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Moto upite, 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 moto upite.
Rata papa, oh ramasaya, oh rekata, rekata, rarababa, rata papa, oh ramasaya, rekata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea watoto badilisha maombi haya yawe shuhuda, yawe shuhuda, yawe shuhuda, yawe shuhuda kwa jina la Yesu.
Huo ni usiku wa tofauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Raba baba, raba baba, hizi roho zilizokamata mateso yawaachie, yawaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huo ni usiku wa shuhuda zako, wa shuhuda zako, wa shuhuda zako, kwa jina la Yesu. Rata papa, rata papa, oh ramasaya, oh rekata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Arababa, oh rabasa, oh rababos, oh rababos, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maombi haya Yesu Kristo, Yesu Kristo, yafanyike ushuhuda kwenye madhabahu kwa jina la Yesu, yafanyike ushuhuda kwenye madhabahu yako, yafanyike ushuhuda kwenye madhabahu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema power. Oh rabababos, oh rabababos, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rabababa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Haya maombi yafanyike ushuhuda kwa jina la Yesu. Moto wako usingile, usingile maombi haya kwa jina la Yesu. Kila nguvu haina uhalali, kila nguvu haina uhalali. Moto wako waka, moto wako pita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Karabasa, karababos, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto wako pita, moto wako pita. Rata papa, oh rabasaya, rekataka, rarababa, rarababa, oh rakataba.
Asante Roho Bwana, kwa jina la Yesu. Katabobosa, katabobosa, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako.
Bwana Yesu, asante kwa neema yako.
Zaburi 75 mstari wa kwanza.
Zaburi 75 mstari wa kwanza.
Tunakushukuru kwa sababu jina lako liko karibu na sisi, kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa sababu jina lako liko karibu na sisi, kwa jina la Yesu.
Zaburi 75 mstari wa kwanza.
Zaburi 75 mstari wa kwanza.
Tunakushukuru kwa sababu jina lako liko karibu na sisi, kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa sababu jina lako liko karibu na sisi, kwa jina la Yesu.
Umesema mkiomba aminini imekuwa.
Umesema mkiomba aminini imekuwa.
Umesema mkiomba aminini imekuwa.
Umesema mkiomba aminini imekuwa.
Tunaamini, tumeomba na imekuwa.
Tunaamini, tumeomba na imekuwa.
Tunakushukuru kwa sababu matatizo yamegeuka kuwa shuhuda, kuwa shuhuda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa sababu matatizo yamegeuka kuwa shuhuda, kuwa shuhuda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Roho wa Bwana, tunamshukuru Bwana kwa kuwa amejibu.
Asante Roho Bwana, asante Bwana, asante Baba mtakatifu, mtakatifu uliye mwema, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Baba, katika jina la Yesu, asante Roho Bwana, tunakushukuru. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa umesema tutashukuru kwa kila jambo.
Asante kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kujibu.
Tunarudisha sifa, tunarudisha shukrani kwako.
Asante kwa ajili ya kutusikia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante, asante kwa kutusikia usiku huu. Yesu, tunakushukuru kwa kutusikiliza majira haya.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Baba, tunakushukuru. Asante Yesu Kristo kwa kutujibu.
Wewe unayejibu maombi, wewe unayesikia maombi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba tunakushukuru.
Asante Bwana Yesu kwa kutuchagua kuwa mahali hapa. Yesu, tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru kwa sababu umetujibu, umetusikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kuwa umetusikia maombi yetu. Baba, tunakushukuru maana umesema ombeni mkiamini. Tunakushukuru.
Riboshanda, Oriboshanda.
Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru sababu uliotujalia Bwana.
Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Asante Baba, Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru kwa kuwa jina lako liko karibu yetu. E Baba, asante. E Yesu, asante. Tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru kwa kuondoa kila mzigo juu ya maombi haya.
Asante Roho Bwana, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa kutujibu, asante kwa neema yako, kwa jina la Yesu.
Asante Mtakatifu, asante Elohimu, asante Elohimu, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakushukuru. Shukrani vyote vipokee majira haya. Asante Adonai, asante uliye mwema, asante Mungu ambaye unatulinda.
Amen.
Asante mfalme wa amani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kusimama mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, Mungu wangu akubariki sana. Huu mwaka ni wa neema, ni mwaka wa viwango, ni mwaka wa kwenda level nyingine, ni mwaka wa kuwa juu ya kila mamlaka ya giza, ni mwaka wa kurudi Eden, ni mwaka wa kuondoka kwenye matatizo, ni mwaka wa kuheshimiwa, ni mwaka wa kibali, ni mwaka wa kila mapigano wewe uinuke kuwa mshindi katika jina la Yesu. Tumekuwa tukiomba, nimekwambia kwa nini tunaomba usiku. Ni majira sasa tunaiendea saa 7. Tuko hapa. Biblia inasema, enyi walinzi wenye kumkumbusha Bwana, msilale. Kwa sababu gani hatulali? Yesu hana mahali pa kulala. Hiyo ni tabia ya kosa nafasi muda wowote wa kumwataki. Na ndio maana hata Yesu anapokamatwa aliwaambia wale watu ya kwamba huu ndio wakati wenu. Manake wakati wote ambao walitaka kumkamata walishindwa kwa sababu hawakuwa na wakati. Walimuwinda, lakini wakati wao haukuweza kufanikiwa kwa sababu alikuwa macho. Na hata kumkamata ilikuwa ni lengo la kuleta wokovu. Manake mtu ambaye ni muombaji, mtu ambaye ni mtu ambaye yuko active ulimwengu wa roho, usiku, asubuhi na mchana, huyo hawezi kukamatwa, hawezi kunaswa. Ndio maana Yesu anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii. Sijawa peke yangu, ameniinulia watendakazi. Kwa hiyo tunashukuru. Wewe ambao ulikuwa unatufuatia live TikTok, basi kama umeandika message hapo, amini kabisa. Baada ya hapo nitaombea message, nitaombea kila mtu ambaye ameandika hapo. Na usisahau kujoin kwenye ibada zetu. Hapo unaweza ukajoin, ukanifollow kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube kwa jina hilo hilo la Apostle Kesse Njo Njoo. Kesho tutakuwa hapa tena. Oh, sio kesho, ni leo sasa. Usiku wa kuamkia leo, wa kuamkia kesho. Leo kuanzia leo Jumanne tutakuwa hapa saa 4 mpaka saa 6. Leo tumechelewa kuanza, lakini ratiba yetu ni saa 4 mpaka saa 6. Tunatamani kuomba mpaka siku yako inabadilika. Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Labda una neno la kuwaongea na watu, tunaenda kumaliza sasa. Karibu mzee wa kanisa uweze kuzungumza chochote wakusikie.
Asante, tunawashukuru watazamaji.
Amen.
Tunaomba muwe mnatuunga mkono.
Amen.
Tunaomba muwe asante Yesu.
Mnakuwa pamoja nasi.
Yaani mnakuwa pamoja nasi.
Amen.
Madhabahu yetu iko vizuri kabisa.
Amen.
Tunaomba karibu sana.
Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Haya, Blau, timu ya maombi, una nini cha kuambia watu?
Amen.
Yeah.
Napenda kuwashukuru sana ndugu zangu watazamaji na kuwakaribisha sana kwenye ibada zetu.
Yeah. Yeah.
Napenda kuwashukuru sana sana sana.
Amen.
Asante kwa kuwa umekuwa nasi tangu tunaanza maombi haya.
Yeah. Yeah.
Tunawashukuru tena siku hii ya leo.
Amen.
Baadaye tena tutakuwa na maombi
Amen.
ambaye atakuwa pamoja nasi. Tunakukaribisha sana sana. Jumapili tuna ibada, napo Jumatano tuna ibada.
Yeah.
Tunakukaribisha sana. Jumatano ya mafumbo ya neno, Ijumaa ibada ya maombi na maombezi, tunakukaribisha ya mafunzo,
Jumatano ya mafunzo. Ya, sio mafumbo, mtu wa Mungu. Amen, amen.
mafunzo ya neno.
Yeah.
Ijumaa ya maombi na maombezi nakukaribisha sana, na Jumapili ya maombi pia nakukaribisha. Karibuni sana wenye shida mbalimbali na magonjwa na matatizo, nakukaribisha sana sana.
Amen. Karibu Shemasi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapenda kuwashukuru watu wote mliokuwa pamoja nasi tangu tunaanza kipindi hiki mpaka sasa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Amini ya kwamba hujapoteza muda wako, Mungu atakujibu na kukutendea. Cha muhimu tu uwe na imani. Pia napenda kukaribisha usikose katika muda wa baadaye. Tutakuwepo hapa kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili. Mungu wa mbinguni akubariki sana, siku yako ikawe njema na ya baraka.
Amen. Neno la mwisho kwako, huu ni usiku, na kuombea Mungu akutane na wewe. Usilale katika shida, ulale katika amani, kusiwe na uchawi wala uganga juu yako, na kubariki.
Katika jina la Yesu. Tulianza pamoja na Kristo na tumemaliza pamoja na Kristo, na tunaamini tumeomba. Biblia inasema mkiomba aminini, imekuwa, it's done. Tumemaliza. Mungu awabariki sana. Comment hapo kwenye comment section, andika hapo unataka nini. Mungu afanye, hujachelewa. Tutaomba, unganika na neema, lakini tutakutana tena leo Jumanne kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Barikiwe mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Barikiwe. Mnaweza kukusanya maombi sasa. Kaweka huko. Kipindi ni Mlima wa Maombi. Mlima wa Maombi. Mlima wa Maombi. Jumanne, Jumatatu, Jumanne na Jumamosi saa 4 mpaka saa 6. Mungu akubariki sana. Be blessed. Amen.